Leo tunakwenda kutangaza partnership.
Hapo jana klabu ya Simba Sport Club iliweza kuingia katika makubaliano ya pande zote mbili baina ya wao Simba Sports Club dhidi ya Vodacom, na ilikuwa ni katika tukio la uzinduzi wa ushirikiano wa Simba na Vodacom Tanzania ambao bado ambao utazihusisha huduma mbili za Simba Mastori na Simba Bando. Viongozi mbalimbali walikuwepo akiwepo CEO Imani Kajula, lakini pia Ahmed Ali akiwa ni ofisa habari wa klabu hiyo ya Simba Sport Club. Wachezaji wapya pia walionekana, Murtaz Mangungu naye alikuwepo, walizungumza mengi sana. Baina ya yale ambayo walizungumza, nadhani jana tulikusogezea wakati Ahmed Ali akiwa ndo main host wa tukio lile ambalo ni la Simba Mastori na Simba Bando. Sasa leo asubuhi kupitia Instagram account yao Simba Sport Club wameweza kutupostia picha ambayo unaiona hapo ambayo imeandikwa leo saa 8 mchana mashine ya dhahabu itakuwepo, na wakambatanisha na ujumbe unasema hii ni mashine ya dhahabu, ina kipaji kikubwa na mtu wa kazi kweli kweli. Saa 8 mchana tunaitangaza ama tutaitangaza kwenye Simba app, alielekeza hivyo. Lakini pia nikuambie tu habari ambazo zipo kwa sasa hivi ni kwamba klabu ya Simba wachezaji baadhi wameonekana pia wakiwa katika maandalizi ya kupima afya zao kuelekea katika maandalizi ya msimu mpya wa 2024 2025, kwa maana tunasema pre-season. Hapa namuona Fred Michael, lakini namuona Chemalon Phone, hapa namuona pia Ngoma Fabrice. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao wameonekana picha zao wakati wakipima afya zao. Sasa ni nani huyo ambaye ni mtu wa dhahabu? Je, ni kocha ama ni mchezaji? Tusubiri tuone. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Japokuwa kuna taarifa ambazo zinasadikika kwamba kuna mchezaji huenda ikawa mambo yakawa ni mazuri sana. Nimeona moja kati ya posti watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii wakisema kuna mtu ambaye muda wowote hadi hivi sasa ataweza kutua pale Msimbazi, na picha yake nimeiona, anaitwa Augustine Okejepha. Augustine Okejepha, unaambiwa ni dogo kabisa huyu kutoka ni dogo kutoka pale Nigeria na ana miaka 20 tu. Yote haya ungana nasi, hii ni Talent TV pale TikTok, Instagram pia tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Talent TV. Langu pale ni OG, mchana OG, na kwa ni poa sana. Asante, mimi naomba nikutakie utazamaji mzuri wa update zetu nyingine. Bye bye.